Exclusive on Mussa Nkoningoo.
Kumekuwepo na taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa kiwango kikubwa sana katika siku ya jana na leo. Taarifa kutoka moja ya vyanzo vya habari vya kuaminika kutoka Afrika ya Kusini cha Iris Times kimeripoti kuwa CEO wa ligi kuu nchini Afrika ya Kusini Mr. Tebogo Motlanthe amethibitisha kuwa shirikisho la soka nchini humo SAFA limeandika barua ya malalamiko kwenda CAF dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Kwa mujibu wa Motlanthe, wameandika barua hiyo kufuatia klabu ya Simba kuwasha moto kwenye pitch kwenye mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Orlando Pirate, kitendo kilichotafsiriwa kuwa ni chenye imani za kishirikina. Motlanthe amesema kuwa kitu alichokifanya Simba sio kitendo cha kiungwana kwa sababu kinaua michezo na wanastahili kuadhibiwa, kwa mujibu wa taarifa ambayo ilikuwa imechapishwa kwenye mitandao mbalimbali. Sasa hapa huwa ni home of exclusive stories, maana hatuwezi kuchapisha taarifa kwa kusikia sikia tu. Hebu ngoja tuungane hapa na meneja wa habari na mawasiliano wa shirikisho la soka pale nchini Afrika ya Kusini, rafiki yangu huyu Mninawa NTLOKO ambaye aliteuliwa ilikuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka 2022 akichukua nafasi ya Dominic kama mkuu wa idara ya habari ama meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa shirikisho la soka pale nchini Afrika ya Kusini. Okay, ngoja nimtafute hapa. Hello.
Hello?
Greeting, Mr. Mninawa.
Good day, how are you?
I'm fine. How about I'm fine.
Hello, good day, how are you?
How about South Africa there?
Yes. No, I'm good, can't complain.
Yes, I'm so excited joining with you this afternoon. My first question is, why did you decide to give out a statement after Simba Sports Club made an event signifying that's a superstitious belief to the game against Orlando Pirates there in Orlando Stadium in South Africa?
No. Just tell me what is it that you would like me to assist you with so that I can also just tell you what our position is.
I see some reporters from South Africa are reporting about South African Football Association CEO, Chief Executive Officer, Mr. Tebogo Motlanthe, has confirmed that SAFA have written a letter to complain to CAF over Simba Sports Club antics at the Orlando Stadium for that second leg game, quarterfinal of CAF Confederation Cup played on Orlando Stadium. So I just called to you to get a real truth on that. What are the real clarification on that stories that has gone going far here in Tanzania?
I'm saying the letter is out there, and that's the basis the journalists use to write their stories. But at this point in time, we will not comment any further. We will not say anything about it because that's where the process is. So basically, the letter that is there, that's as far as we are willing to about this.
So this is So, Mr. Mninawa, this stories or this statement, is it not true and should be ignored here in Tanzania?
No, the story is not coming from SAFA. I'm saying the letter is out there. Somebody is leaked or whatever the case may be. What I'm saying is people have got the letter and we are not commenting any further with regards to what has been written by other journalists. That's what I'm saying.
But most of the media are going to report these stories from their South Africas. And my question is, if it is not coming from SAFA, where is just coming?
The letter that is there, that's as far as we are willing to.
So, Mr. Mninawa, do you think it is all right to have a such event in the game that Simba did? Although they are saying that the aim it was to capture the ideological of Orlando Pirates players. So we can call in a simple way, it's a mind game.
No. Like I said to you earlier on, we are not commenting any further with regards to this issue, and that's basically it. Letter is being circulated by people, and we are not commenting any further with regards to that. That's basically as far as I'm willing to go.
Remind me your full name with your ranks.
My name is Mninawa NTLOKO. I'm communications manager.
Thank you so much, Mr. Mninawa, for joining us in Tanzania, and wish you all the best luck there in South Africa.